Habari ya sau mpenzi mtazamaji wa Angel TV, kama nilivyokuelekeza tangu hapo mwanzo ya kwamba ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiendelea na kampeni, na siku ya leo walikuwa na ugeni kutoka kwa viongozi wa kitaifa ambao walitegemewa kufika mahali hapa, lakini hawajafika, na sababu tutazijua kutoka kwa kiongozi mmojawapo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Uko na mimi Sylvia Filmon na ni kama ifuatavyo.
Kwa majina anaitwa Boniface William Mwakabanje, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tunduma. Ndugu mwandishi wa habari, kama ulivyosema, leo tunaendelea na ratiba za kampeni kwenye mji wa Tunduma, kwenye maeneo mbalimbali ambayo kwa siku ya leo yalikuwa naturuhusu kufanya sisi kampeni. Lakini pia leo tulikuwa na ugeni wa kitaifa ambao Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa chama chetu taifa, leo ilikuwa tuwe naye Tunduma. Ratiba yake alikuwa anaanza Mloo, anakuja Vwawa, saa 9 alikuwa anakuwepo katika mji wa Tunduma. Lakini tukiwa tumefanya maandalizi ya kumsubiri mwenyekiti, baadaye tumepata taarifa kwamba mwenyekiti akiwa katika ziara hiyo ambayo nimekueleza, alipokuwa anatoka Mloo anataka kuja Vwawa, mwenyekiti wetu amekamatwa akiwa Mloo. Amekamatwa pamoja na viongozi wengine ambao aliongozana nao,
Mama, mpaka saa 12 tunacheza mziki hapa mpaka muda wetu.
akiwepo na makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, akiwepo mwenyekiti wa kanda na viongozi wengine wengi ambao amekamatwa nao. Kwa tumeshindwa kufanikisha kufanya mkutano leo Tunduma kwa sababu ya mwenyekiti wetu wa chama kukamatwa.
Na katika kufuatilia kuhusu mwenyekiti wa chama taifa akiwa amekamatwa, ni sababu zipi ambazo zimetolewa labda na vyombo vya usalama kwamba ndo sababu zilizosababisha labda mwenyekiti akamatwe?
Asante ndugu mwandishi wa habari, siwezi kusema moja kwa moja sababu zilizofanya kamatwe kwa sababu viongozi wangu ambao ni wasemaji wa chama ngazi ya mkoa, kwa maana mkoa wa Songwe, nilipowasiliana nao na wao wakasema wako Vwawa, hawajapata taarifa kamili ni kwa nini mwenyekiti amekamatwa. Lakini sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hatuoni sababu kubwa sana za mwenyekiti kukamatwa, hasa kwenye kipindi hiki cha kampeni. Tunachokiona moja kwa moja, tunaona ni hujuma za kuzofisha nguvu ya chama chetu ili kuhakikisha wapinzani wetu wao wanakuwa na nguvu za kwenda kwenye uchaguzi, sisi tuweze kushindwa. Kwa sababu mwenyekiti kuwepo kwenye eneo fulani kufanya kampeni ni moja ya mafanikio ya kushinda kwenye uchaguzi, kwa sababu maneno ya mwenyekiti na hamasa ya mwenyekiti kuelekea kwenye hizi zoezi la uchaguzi ni muhimu sana. Kama ambavyo leo wao wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wamealika baadhi ya viongozi wao kuwaleta kwenye mji wa Tunduma ili wafanye shughuli za kampeni, na sisi uwepo wa mwenyekiti leo hapa ulikuwa ni muhimu sana ndani ya chama chetu.
Na baada ya adha hiyo kutokea, mwenyekiti kushikiliwa, ni maamuzi gani ambayo nyie kama viongozi wa chama katika mji huu wa Tunduma mlioamua?
Sisi kama viongozi, mimi unayezungumza na mimi ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Tunduma. Cha kwanza kabisa ni kuwaeleza wananchi ambao wao ndio wanaoathirika na hili zoezi, kwa sababu uchaguzi huu ni wa wananchi. Tunajaribu kuwaeleza yale ambayo yapo kwenye taifa lao ili waone namna ambavyo wananyimwa haki zao za msingi kwenye taifa lao, kuhakikisha kwamba hawawezi kuwapata viongozi wanaowataka. Hicho ni kitu cha kwanza kama kiongozi unakisema.
Na baada ya kusema hayo, ningependa utoe rai yako kwa vyombo vya usalama ambavyo vinahusika zaidi na kuendelea kumshikilia kiongozi wa Chadema na pia kwa viongozi ambao ndio wametoa maagizo kwamba labda amekosa ni vigezo fulani hadi ameshikiliwa.
Asante ndugu mwandishi wa habari, kama ulivyosema, kiukweli nataka nitoe rai kwa jeshi la polisi. Jeshi la polisi, hata kama watarejea historia za nyuma, ni moja ya chombo ambacho tumekilalamikia sana kwamba kipindi cha uchaguzi jeshi la polisi linahusika 100% kutuhujumu Chadema, kwamba jeshi la polisi wapo kwa ajili ya kukisaidia Chama cha Mapinduzi ili kiwe kinashinda uchaguzi. Lakini tunataka tuwaambie jeshi la polisi, na nataka niwaambie jeshi la polisi, wao ajira yao ya jeshi la polisi ni wananchi wa Tanzania ndo wamewapa ajira, tofauti na wao wanavyoelewa kwamba Chama cha Mapinduzi kinawapa ajira. Ajira ya wao kuwa jeshi la polisi wanapewa na wananchi na wanalipwa kodi zetu. Kwa nataka nitoe rai kwa jeshi la polisi, hiki wanachokifanya sio sawa, na tunawaomba wasiendelee kunyang'anya haki ya Watanzania. Jeshi la polisi, hizi kazi za uchaguzi wajiepushe nazo.
Wao ni vyombo vya ulinzi na usalama, wamlinde kila Mtanzania ana haki katika taifa hili. Na kama wataendelea na hiki ambacho wanakifanya jeshi la polisi, wajue Watanzania hawa kuna siku watatoa imani kwenye jeshi la polisi. Na kama Watanzania watafika mahala pa kutoa imani na jeshi la polisi kwenye nchi, hatutakuwa salama, kwa sababu tulikuwa tunalitegemea jeshi la polisi kwamba ni chombo cha kulinda haki zetu, na jeshi la polisi walikuwa wanatutegemea sisi Watanzania na wananchi ili tuweze kusaidiana. Lakini huku wanakoelekea, narudia tena, jeshi la polisi huku wanakoelekea wanataka kusababisha sisi wananchi tuondoe imani kwenye jeshi la polisi, mahali ambako hapata kuwa sawa. Tunaomba wajisahihishe, jeshi la polisi wajitafakari, wanachokifanya sio sawa kwetu kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Shukrani.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Angel TV, nilikuwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tunduma, ambapo amezungumza mambo mengi sana yanayohusiana na tukio ambalo limetokea leo pamoja na changamoto ambazo wamekutana nazo leo. Kumbuka tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Xcrop na Trade at Angel TV Online. Pia tunapatikana YouTube at Angel TV Online. Unaweza ukatufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Pia usisahau kusubscribe, comment na kushare channel at Angel TV Online. Uko na mimi Sylvia Fremont. Thank you for watching our channel.